Tumearifiwa katika Biblia kwamba siku ya Bwana utakapowadia, siku ya hukumu utakapowadia, siku ya mwisho itakapowadia, kazi ya kila mmoja utaongea mbele za Mungu, na kazi zako ndizo zitakutetea, na kazi ndiyo itakuchagulia ni wapi utaenda. No more titles. Yani haitaki kujulikana kama wewe ulikuwa mchungaji, ulikuwa askofu, ulikuwa usher, ulikuwa nani. Hizi vitu ni vitu tumejipea sisi wenyewe kwa sababu ya ratiba ya kazi, ili tuweze kupata ile njia mwafaka ya kufanya kazi. But the real and the truth is that all of us, we are workers of the kingdom. Na ninajua mahali mumefika ni kazi. Na ndio kila mmoja ako na ushuhuda. Askofu nilisikia akishuhudia baadhi yenu. Ni kazi imekufanya ujulikane. Ni kazi imekufanya uonekane. Na ni hiyo kazi imetuita leo hapa tuweze kufanya. In the book of First Corinthians chapter 15 verse 58.
Watu ambao watapata ushuhuda
Katika ulimwengu wa Mungu ni wale watu ambao wamesimama kujifunga viuno, kujikataa na kusimama na kusimama liwe liwalo. To work for the kingdom is to make a decision. Is to make a decision. In the book of Daniel chapter 11 verse 32, Biblia inasema dunia hii tulipo, na ngoja tu niwekee Daniel chapter 11 verse 32. Daniel chapter 11 verse 32. Haya. Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makubwa. Watakuwa hodari na kunyakua mipaka.
Lugha yao ni moja, na haya ndiyo.
Watabaki kuwa hodari. Sasa hapo chini ukienda juu, mimi sitaki kuteremka hapo, tutaenda tu siku hiyo ingine. Ikaenda mpaka mahali Mungu amesema wacha nitawanyisha hawa watu kabisa. Kwa sababu wamejenga mnara ya Babeli ambayo inafika mbingu kutoka wapi? Wakaona kwani hawa watu watakuja kunifanana kweli kwa nguvu. So unity is power and unity is required katika utendaji ya kazi. Light of the World Christian Fellowship Church, be one person. Be one person of one vision and one speech. Muwe watu wa umoja katika umoja ya Mungu. Mungu hangeweza kujasilika kuwa Mungu without the Son and the Holy Spirit. They unite together. And that is the fullness of God. Why? God the Father, the Son, and the Holy
Spirit.
God the Father, the Son, and the Holy. So we call it the fullness. Ndio kanisa litimilike, ndio hii huduma lifikie malengo yenu ama mahali Mungu alitaka kuyafikisha, ndio tumiliki hii mji. Let us be one person. Let us build one vision. Wewe acha kukua na mambo yako na mimi yangu nini na nini. Monday to Saturday, work for yourself. Na unapojifanyia kazi, mind all the days of your life about the work of the kingdom. Na hata wewe bila umoja na Mungu, Mungu nayo haupati baraka zake. You have to unite yourself to God. Kukubaliana na amri zake. Kukatana na walimu ambayo ni dunia. Unajua dunia ni mwalimu mbaya sana. Dunia tu peke yake ndio inakufanya uende ujitie kitanzi. Tunakukuta Imekuongelesha mpaka ikakwambia wewe kwisha, wewe umebaki tu na trouser.